Shughuli za kiserikali nchini Nepal zimesitishwa kwa muda baada ya waandamanaji wa kizazi kipya maarufu kama Gen Z kuvamia na kuchoma moto bunge pamoja na baadhi ya ofisi za serikali. Tukio hilo limepelekea hasara kubwa ya mali huku hali ya taharuki ikitanda katika mji mkuu wa Kathmandu. Mashuhuda wanasema maandamano hayo yaliyodumu kwa siku kadhaa yamekuwa yakiongezeka kwa kasi huku vijana wakiendelea kulalamikia ukosefu wa ajira, ufisadi serikalini na mabadiliko ya kikatiba wanayodai hayawazingatii. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha moshi mzito ukifuka kutoka katika majengo ya bunge, huku maafisa wa usalama wakijitahidi kuzima moto na kuwatawanya waandamanaji. Serikali imelaani tukio hilo, ikilitaja kama shambulio kwa demokrasia ya taifa hilo. Viongozi wa upinzani, hata hivyo, wamesema maandamano hayo ni ishara tosha ya kukosa imani kwa kizazi kipya kwa uongozi wa sasa. Mpaka sasa, idadi ya waliokamatwa haijathibitishwa rasmi, lakini polisi wamethibitisha kuwa kuna watu kadhaa walioumia kufuatia makabiliano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Serikali ya Nepal imetoa wito wa mazungumzo na viongozi wa vijana ili kuzuia hali hii isiendelee kuzorota zaidi. Hata hivyo, hofu imetanda kuwa maandamano haya yanaweza kuibua wimbi jipya la machafuko ya kisiasa katika taifa hilo la milimani.